Ndugu wanahabari, kwanza nieleze kwamba moto huu ulikuwa ni mkubwa sana. Tumeanza harakati za kuzima moto huu kunako saa 3 usiku, lakini tumeendelea na zoezi hilo mpaka saa 8 kama na nusu hivi tuko tumefanikiwa kudhibiti moto. Na sasa hivi tunapozungumza hapa, moto tumeudhibiti kwa 100%. Kilichobaki sasa hivi ni upozaji, kitu ambacho tunaita cooling kwa kitaalamu. Kwa sasa hivi tunaendelea kupoza, lakini kwa ujumla moto tumeudhibiti kwa 100%, eneo liko salama.
Na japokuwa ni mapema, lakini vipi chanzo? Pengine mmeshaweza kufahamu chanzo cha moto?
Bado ni mapema kufahamu chanzo cha moto, na katika kanuni zetu tunaanza kwanza na kuzima moto, na baada ya zoezi la kuzima moto kinachofuata ni uchunguzi wa chanzo cha moto. Sasa hatua inayofuata sasa ni uchunguzi ambao tayari tumeshauanza. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi chanzo ni nini, bado ni mapema hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Mbali na mali ambazo zimeharibika, hakuna madhara yoyote kwa binadamu?
Kwa binadamu kwa kweli tunashukuru hakuna madhara. Madhara kwa binadamu hayapo, isipokuwa kama mlivyoona kuna uharibifu mkubwa kwa mali za wafanyabiashara, kwa sababu eneo hili lilikuwa ni sehemu ya maduka mbalimbali, wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara zao. Ni hasara kubwa imejitokeza kama mlivyoona.
Kumekuwepo na malalamiko kwa jeshi la polisi kitengo cha kuzima moto maarufu kama fire kwamba walifika lakini labda hawakufika na maji. Kumekuwa kuna changamoto hiyo, ili nalo unalizungumzia vipi?
Mwandishi, naomba niliweke vizuri hilo kwamba sisi huwa tufiki kwenye tukio bila maji.
Sawa,
Magari yetu hata yanapokuwa kituoni yanakuwa na maji. Hakuna gari linalokaa tupu pale. Sasa tunapofika kwenye tukio, naomba eleweke kwamba magari yetu zile pampu zake zina presha kubwa. Ukubwa wa presha, jinsi pampu inavyosukuma, tenki la lita 7,000 linaweza kuisha kwa dakika 4 hadi 5. Kwa hiyo sio kwamba tunafika hatuna maji, maji tunakuwa nayo, isipokuwa yanakwisha mapema kutokana na presha ya pampu zetu. Sasa maji yakiisha, inabidi tena tuende sehemu ambako tunaweza kupata maji. Na bahati mbaya katika hili tukio la sokoni Kariakoo, maeneo ya hapa Kariakoo hatukufanikiwa kupata sehemu za kuchukulia maji. Badala yake maji tulikuwa tunayafuata mbali kidogo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tuliipata.
wito wako ni upi sasa kamanda, kwa kumalizia?
Wito wangu ni kwamba naomba wananchi wanapoona matukio ya moto au tukio lolote linalohitaji maokozi, basi tujulishwe mapema. Sisi tukijulishwa mapema tunafanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia wito wangu mwingine ni kwamba tunaomba ushirikiano wa wananchi kwenye aina zote za majanga. Sisi kama jeshi la zimamoto inakuwa vigumu kufanya kazi sisi kama sisi, lakini tukipewa ushirikiano wa kutosha na wananchi, basi tunafanya kazi vizuri zaidi.
Labda samani mkuu, kwenye tukio hili, labda wananchi kwenye maeneo yenye mikusanyiko mingi, hususan masoko na maeneo mengine, ni funzo gani ambalo tunaweza kulipata kutokana na tatizo hili ambalo limejitokeza?
Funzo tunaweza kulipata kutokana na tatizo lililojitokeza. Kwenye matatizo kama haya yanapotokea, tunaomba wananchi wasilete misongamano kwenye maeneo haya, kwa sababu unapoleta msongamano unaofanya wazimamoto washindwe kufanya kazi yao vizuri, lakini pia inakuwa kwamba panakuwa hapana mawasiliano mazuri ya wale wapiganaji wanaozima moto endapo watazongwa na kundi la watu. Lakini pia ni hatari kwa sababu mzima moto anapokuwa kwenye ile tukio anakuwa na mavazi maalum. Sasa sisi tunavyozingira eneo lile ni hatari sana, lolote linaweza likatokea, mtu akadhurika. Kwa tunaomba sana wananchi wasiwe wanasogelea kwenye matukio kama hayo, ni hatari kwa maisha yao.